Bwana, katika nafasi ya kwanza tulishia pale ambapo Pablo anatakiwa ahakikishe kila mchezaji pia anapata furaha na kuwatumia wachezaji vizuri. Sasa tunaendelea. Ni kwamba pale Simba kuna mitihani mikubwa mitatu ambayo Pablo lazima aifaulu. Kwanza ni kuipeleka Simba hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho Afrika. Na najua hayakuwa malengo ya Simba msimu huu, lakini baada ya kutolewa ligi ya mabingwa Afrika, hii ndiyo eneo lobaki na kujipoza machungu. Simba inahitaji walau kufika robo fainali, ambapo Pablo akiwafikisha akifika hapo basi mambo yatakuwa ni mazuri na atakuwa na mwanzo mzuri. Mtihani wa pili ni kufunga mtani Desemba 11. Ni bora Pablo akaambiwa mapema tena, ikiwezekana wamtafutie mkalimani ili aambiwe umuhimu wa dabi ya Kariakoo kwake, hata kama ni kwa lugha ya Kihispania. Kwa Tanzania unaweza kuwapa watu kila kitu, lakini kufungwa kwenye mechi hii hakuna anayekuelewa. Pablo lazima ashinde kwa sababu mechi ya ngao ya jamii tayari mnyama alichezea vitasa kuanzia kwa Yanga. Unaweza kuwa unaongoza ligi, unaweza kuwa timu umeifikisha robo fainali ya Afrika, lakini kichapo kwenye Kariakoo dabi kikaondoa ama kikaondoka na wewe. Hapa lazima ambiwe ukweli. Mwishoni Pablo anatakiwa kuyarudisha mataji Msimbazi. Ni kweli Simba amekuwa bingwa wa Tanzania mara 4 mfululizo, lakini msimu huu kuna ugumu mkubwa. Yanga wa msimu huu ni tofauti na wale wa miaka 4 iliyopita. Walau sasa wana timu ya kushindania ubingwa, wamejaza wanaume haswa kikosi, na huu sio mtihani mdogo kwa Pablo. Hakuna mwenye njaa tena pale Jangwani, hakuna anayedai tena mshahara, lakini itoshe tu kusema kuwa Pablo ameanza vizuri. Akidumisha mahusiano yake na wachezaji atafanikiwa kujenga ama kuijenga Simba imara. Haya bwana, hayo ndo mambo hayo. Mimi niseme sina la ziada. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Asante, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.